Mzee, tumerudi tena.
Yego nyakubahwa.
Kama mnavyojua habari yako tuliitoa, lakini baada ya kuitoa nadhani mara ya mwisho aliyekuja hapa alikuwa mheshimiwa diwani ambaye alikusaidia baadhi ya vitu.
Ndiyo baba. Sawa.
Lakini sijui kama kuna wengine walirudi labda kukusaidia.
Hakuna aliyerudi isipokuwa ni mimi wenyewe.
Kwamba kunyuma yako hali abandi baje.
Kwa hiyo baada ya diwani kuja hakuna mwingine aliyokuja.
Hakuna aliyekuja.
Sasa leo tumepata nafasi tena ya kuja hapa.
Ndiyo.
Kuna mdau mmoja ambaye alitupatia kamchango kadogo, tukaona tusikae nako, tukasema ngoja tukuletee.
Ndiyo baba.
Kwa hiyo tumekuja hapa kukutembelea, kujulia hali unaendeleaje, na kukupatia pia hapo kamchango.
Sawa baba. Sawa mzee wanje. Sasa jewe hata macho yenyewe sione vizuri, anatoaga machozi.
Sawa sawa. Basi hamna shida, sisi tumekuja tu kukuona, tujue unaendeleaje, kukutembelea, lakini pamoja na kukufikishia kwa kamchango kadogo ambako kametoka kwa mdau ambaye anafuatilia vipindi vyetu.
Ndiyo. Sawa mkuu.
Pia mtazamaji, kama ambavyo unaweza ukaona mzee huyu leo tumemkuta hapa hayuko na watoto, lakini kama mnavyoona mavazi aliyoyavaa ndo kama hivyo. Lakini kama unawiwa kuweza kumsaidia mavazi mzee, sasa hivi huku Ngara ni baridi sana, anahitaji angalau apate hata sweta hata nini. Kwa unaweza kumsaidia mzee huyu mavazi pamoja na watoto wake pia. Lakini kama tulivyokuambia kwamba sisi kama Simamia TV itakapofika Januari tutatoa mchango wa uniform kwa ajili ya watoto kwenda shule kama watakuwa bado wana utayari.
Ndiyo. Lakini sasa kabla ya kukatiza, yani watoto walisema hivi wanataka wasomee hapa karibu
Kabanga shule ya msingi. Hamna shida. Yaani wawe huru kabisa shule wanayoitaka.
yani ngo mbali hawawezi.
Kwa hiyo sisi tutachangia uniform, lakini tuendelee kuhamasisha kwa wengine ambao wanawiwa kuweza kumsaidia mzee huyu, basi milango bado iko wazi. Leo tumemletea kamchango kadogo kutoka kwa mdau. Hajapenda tumtaje jina wala hajapenda tutaje kiwango ambacho amekitoa. Kwa hiyo hiyo ibaki kuwa siri ya aliyetoa na mzee mwenyewe ambaye amepatiwa. Kwa hiyo mzee, tunakushukuru sana.
Sawa.
Tunaondoka.
Asante sana.
Lakini tutaendelea kuwasiliana kama kuna chochote, basi hapa ni nyumbani tunapafahamu, tutaendelea kukufikishia.
Mgeni. Sawa.
Kwa hiyo kwako wewe mtazamaji wa Simamia TV ambaye unawiwa kusaidia mzee huyu, lakini kama tulivyosema sisi tutasaidia upande wa uniform, lakini watoto hao watahitaji labda chakula shuleni, watahitaji mahitaji ya kila siku ambayo yanaisha.
Asante.
Kwa hiyo ni wito kwako wewe mtazamaji kuweza kusaidia familia hii. Naitwa Anko G na nyuma ya kamera yupo Mwafrika.